Wa Benjamin Mkapa ambapo siku ya leo kuna show za wananchi dhidi ya Walimalizeti Singida Big Stars au Singida Fountain Gate. Mbele yako yuko shabiki wa Dar es Salaam Young Africans, mzee wa mashuka, kaja na shuka lake la njano. Kwanza kuna kimvua mvua. Vipi hichi kimvua? Kina maelezo gani kwanza wananchi? Mmeanza kazi mapema hivi?
Sisi kwetu hiki mvua kina maelezo mazuri. Kinaashiria kwamba wametuletea neema baada ya kutuletea majonzi. Ujue kwa nini, kwani hawa mtego waliouweka wamejisahau. Ushaelewa? Walijua leo nao wanacheza.
Yaani nani wakina nani hao?
Hao ambao wana nani kwenye mvua wale. Walijua nao leo wanacheza.
Nani Azam au?
Sio Azam bwana. Kwani sisi hao madunduka si walijua leo wanacheza?
Unasemea jirani zako.
Wale wanani wale wazee wa kufa kiume. Wakina Mwakalobo.
Kwa hivyo wameleta wao.
Hii ndo ya kwao hii. Lakini waambie hivi, bado hawajaleta na wataleta.
Bado?
Bado hawajaleta na wataleta.
Hizi kauli za kishujaa pale kuna kindimbe cha nini cha Singida.
Kwambia hivi na kwambia hivi. Nishaikukosea. Nilishaikukosea.
Hujawahi.
Kama sijaikukosea basi ndo nasema hivi. Bado hawajaleta na wataleta.
Kwa ina maana hii mvua wamewaponza Singida.
Wale labda hujui ratiba. Ratiba ilikuwa hivi, KMC anacheza saa 10. Sawa. Yanga anacheza saa 12. Sawa. Baada ya Yanga kuisha, wao wanaingia uwanjani. Au hapa hapa, yani ilibidi sisi tunatoka, wao ndo wanaingia kucheza.
Kwa Mkapa.
Ushaelewa? Sasa ndo wakatega hii mvua kwamba na wao leo wanacheza. Sasa baada ya kuja baadaye sasa ujue shida ni kwamba kitu kimoja, Ahmed Ally anawapotosha watu. Anatangaza vitu afu hata hajawasiliana na viongozi wake. Yaani anatangaza kwamba wewe sijui hivi tunacheza sijui nini. Alafu dakika ya mwisho anakuja kubadilisha, anaanza ajue aseme lipi tena. Kwa hiyo wao walijua wanacheza leo. Lakini baada uko ndo wakatega wakasema kwa sababu tunacheza siku hiyo, ngoja tulete nani ili mechi iwe ngumu kwa nani, alafu sisi iwe nani iwe sasa wamekosea.
Baada ya game hii sasa leo hii kwanza tuanze na hichi cha leo ambacho ni kimbembe dhidi ya Singida Big Stars. Kwanza humo ndani matokeo yapoje? Mnatoka kweli wananchi kwa Singida wale mali zetu wale?
Na nilisema kwamba kitu kimoja, timu ya mwisho kutufunga ni EF.
Timu ya mwisho?
Kutufunga ni EF. Narudia tena kama yani kama hujani, yani narudia tena leo. Mechi ya mwisho kutufunga ni EF.
Wengine?
Wengine yani mechi ya mwisho wengine wote mimi napiga tu.
Mzee wa mashuka.
Nawaambia na EF msimu huu wajitahidi wasishuke daraja. Nataka nije niwashushe mwakani.
Vita imeanza na EF tena?
Vita yani ndo wameichokoza nyuki.
Kwani kosa la EF wapi?
Kosa la EF anakosa kubwa sana kwa sababu msimu uliopita akatuvunjia ni biteni yetu. Sisi tunataka tufike ni biteni 50, tufike nafasi kama ya 3 hivi katika zile watu wenye biteni nyingi. Katuvunjia. Msimu huu napo katuharibia. Kwa sasa mimi nasema hivi, sikuwepo kule. Sikuwepo.
Ukwenda na
Sikwenda. Ila lakini baada ya ule mpira kuisha, baadhi ya watu niliwapigia simu nikasema kwamba hii ndio timu ya mwisho.
wengine wote?
Wengine wote napiga.
Kwa ina maana tarehe 5 hii mechi mshaicheza inayokuja ya tarehe 5.
Hakuna, kwani tumeshaicheza tena?
Mbona unasema mwisho kuwafunga ni EF wakati bado hamjagusa tarehe 5?
Nimesema hivi ni mechi ya mwisho kutufunga. Nimemfunga Azam juzi. Namfunga Singida. Namfunga huyo mpumbavu pumbavu huyo Mwakalobo tarehe 5. Ukitaka kujua namfunga goli ngapi, nitafute tarehe 3.
Tarehe 3 mimi nitakutafuta, unafunga?
Yaani ukitaka kujua namfunga goli ngapi, nitafute tarehe 3.
Leo Singida umgapi kwani?
Msimu uliopita nilikisikia kitoto fulani hivi kitoleo la mwisho kinasema kwamba mechi tumeshaimaliza, wanaogopa geti pale kupita pale, sasa wapite pale. Sasa msimu huu na mimi natangaza vita. Tunapita pale pale.
Geti kubwa lile.
Yaani tunapita pale pale, sio geti kubwa, sio nini, sio wanamaanisha lipi. Tunapita pale pale.
Mbona kama mnaipania hii mechi mzao wa shuka?
Nataka niwaonyeshe kwamba kuna watu tuna hasira zaidi ya mbogo.
Na hasira zaidi ya mbogo.
Tunapita pale pale na uambie mapema kwamba mzee wa shuka akasema hivi, msimu huu anapita pale pale.
Tayaweza mambo mnayoanzisha.
Nimesema hivi, nasema hivi, wao ndo waseme watayaweza, ila mimi napita pale pale.